Maarufu, shabiki mwenye mvuto, shabiki mwenye furaha hivi sasa kutokana na haya ambayo hivi sasa yanaendelea.
Natokea.
Mchungaji
Kwanza Mungu ni mwaminifu sana. Tunashukuru, tunashukuru sana.
anatenda.
Sasa hivi furaha ziko tatu.
Ndio.
Kufukuzwa kwa Gamondi, yani yule ni kikwazo, kilikuwa kikwazo kikubwa sana kwetu.
Ehe.
Mungu ni mwaminifu. Wametoka kwenye njia, Simba kuongoza ligi.
Ndio.
Umeona bwana? Simba kuongoza ligi, kingine timu ya wanawake nayo kuongoza ligi, mchezaji bora wa ligi,
Ndio.
yani mchezaji bora Ahoua anaongoza magoli namba 2 kwa Tanzania, timu bora kwa sasa hivi Simba Sports Club ya wanawake na wanaume. Yani kila kitu ni Simba, ni Simba, ni Simba, ni Simba, ni Simba, ni Simba ya.
Ni Simba, ni Simba. Kwa Bwana anatenda.
Ah, bwana anafanya kazi kubwa sana.
Mungu anawajibu maombi yenu mchungaji.
Sana. Mimi niliwaambia Yanga wameshuka kiwango, nilishasema sana. Yanga jamani wamefunga viwango, mchungaji hujui mpira. Wewe naomba Yanga jamani. Yanga wanapoteana jamani hao. Wao hujui mpira. Nikaanza moja moja. Oh. Moja moja. Moja moja wanafungwa, wanafungwa. Leo hii wamemtoa Gamondi.
Sasa mchungaji, taarifa za kufukuzwa kwa kocha Gamondi wewe umezipokeaje?
Mimi ni furaha, si kikwazo kwangu. Huyu mtu ndiye alikuwa anasababisha mimi siku zote nisipate raha. Kwa sababu huyu mtu kanifunga karibu mara 4 mfululizo. Kwa kuondoka kwake kwangu mimi ni shangwe. Na bado mtu mmoja pale kuondoka. Huyo akiondoka ndio mambo yote yatakaa leo.
Nani?
Anajulikana ambaye atakuwa aondoke. Huyo bwana huyo ndo. Kwa sababu yeye kila siku anatupiga kelele, oh, uwanjani pale nimeweka nini? Nimekuja kufagia kutoa mapaka. Anakuja anafungwa yeye.
Unamtaka sema.
Oh, tumehama kule, kule kuna manyawi, sijui kuna mapaka. Oh, si Dube akitaka kufunga anapunguziwa mwanga, sijui nini. Yaani haongei mambo ya kimpira. Sasa huyu naye akishaondoka pale ndo mambo yatakaa leo.
Unataka nasemaji naye aondoke?
Ah, sisemi, yani sio huyo. Yaani unasema Yanga mambo ya kule. Semaji sitaki aondoke. Alikamwe rafiki yangu, nani Ahmed, nani Alikamwe? Sitaki aondoke Yanga. Sitaki aondoke kabisa kabisa.
Sasa alofagia uwanja aondoke.
Ah, yani ile ni mimi nahesabu kama Yanga sio yeye. Sio namba hapo. Alikamwe asiondoke. Yaani Alikamwe nataka aendelee kubaki, mimi namkubali.
Ndio.
Ya, kwanza ni ndugu yangu.
Ndugu yako hataki aondoke.
Sitaki aondoke. Sitaki aondoke hata kidogo.
Lakini kuondoka kwa Gamondi wewe umefurahi.
Nimefurahi na leo nitaenda kula biriani hapo mbele. Kuondoka kwake ni raha kubwa sana kwa sababu yeye ndio alikuwa kikwazo ndani ya Simba Sports Club. Sio Simba tu, hata Simba kupata ubingwa ndio alikuwa kikwazo. Maana ni mtu ambaye alikuwa anaonekana ana plani, ni mtu ambaye alikuwa anaonekana alikuwa bora, na sijajua Yanga wamemfukuza kwa sababu gani. Unajua katika makocha ambao alikuwa bora ni yule bwana. Ameisumbua sana Afrika na sisi katusumbua sana Gamondi. Na alikuwa anatujua vizuri tu. Na ligi alikuwa anajua vizuri tu. Leo anatuletea mtu mpya, utakuja kwenye Yanga itafungwa mpaka aseme basi.
Ndio.
Ya, huyu angemwacha angeendelea naye mpaka mwisho wa msimu.
Kwa maoni yako.
Maoni yangu ningesema kama Yanga kweli alikuwa anataka kunisikiliza au angetaka ushauri, wala wangemwacha mpaka kipindi cha nini? Msimu uishe waanze na mtu mpya. Kumtoa katikati ya ligi ni makosa makubwa sana.
Ndio.
Bado una mechi za kimataifa unamtoa, unakuja na kocha mwingine. Kocha mwingine anaweza kaja pale na plani tofauti kabisa. Pili, wachezaji, kuna wachezaji walikuwa wanamuelewa huyu mwalimu. Kitendo cha kumtoa kumleta mtu mwingine, ile morali unafanyaje? Unaishusha. Hata kama alikuwa na mapungufu yake wangemvumilia amalize ligi, mechi za kimataifa, and then ndo waje wamtoe ndani ya Yanga Afrika.
Ndio.
Yeah.
Mchungaji, kikosi chenu kinajiandaa kwa ajili ya michezo ya kimataifa pamoja na watani zenu Young Africans nao wanajiandaa kwa ajili ya michezo ya kimataifa, wanaenda kukutana sasa na Al Hilal Omdurman, wanaenda kukutana na kocha Ibenge wakiwa na mwalimu mpya ama benchi jipya la ufundi
Hesabu ni zile zile kwamba Yanga atashika mkia, kwamba Yanga hawezi kumfunga Ismail Yanga hawezi akapita akamwacha Mazembe, Yanga hawezi akamfunga Ibenge. Yaani kwa kundi lile Yanga lazima ashike mkia kwa sasa hivi, kwa aina ya Yanga walionayo. Ibenge kwanza kufukuzwa kwa huyu kocha atakuwa amefurahi sana. Kwa sababu yeye ndio alikuwa anaonekana ni kikwazo kwake, kwamba anaweza akamzuia. Kuondoka kwake ni furaha sana kwa Ibenge. Kwa hiyo ndio kwamba ile kundi Yanga ana nafasi finyu sana ya kufika nafasi ya tatu. Sio kuongoza ligi. Yanga ana nafasi finyu sana ya kushika nafasi ya tatu.
ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kombe le kundi la klabu bingwa barani Afrika.
La klabu bingwa.
Kwa aina ya Yanga sasa hivi, Yanga wana safari, waandae timu. Yanga sasa hivi kama ni ushauri ningewaambia wafanye reshuffle, watafute vijana. Wale walioko pale wanawafelisha, umri ushaenda, wametumika. Ndio neno langu kila siku nilikuwa nalisema. Bahati nzuri matunda yashaanza kuonekana. Nishawaambia kama Aucho hawezi kukupa kitu kipya tena. Aucho katumika sana. Mtu kama Dube hawezi kukupa tena. Wakamuongeza na mzigo mwingine yule nani Simba alimtoa yule. Yule ni Mkongo yule.
Akaja tena hapo anaitwa Baleke.
Baleke.
Bado ni shida. Mtu kama Chama hawezi kupa kitu kipya. Pacome hawezi kupa kitu kipya. Wale washatumika, wamechoka. Yanga ifanye reshuffle, atafute vijana wadogo.
Kwa kinachowakamisha Young Africans kwa sasa ni wachezaji.
Na nina wasiwasi huyu kocha aliyekuja walimtoa kutoka KMC, kwa sababu kocha wa KMC ana falsafa za vijana. Yaani yeye falsafa yake ni vijana. Na Yesu amemleta pale ili aweze kufanya scout ya kutafuta vijana kwa ajili ya kuitengeneza Yanga. Lakini wangeendelea na hawa makina mababu ingekuwa ni aibu ya mwaka. Na washukuru kalenda ya FIFA hii. Wangeendelea na hii kalenda ya FIFA hii, timu si wangeenda kacheza Mashujaa, si warudi hapo, ingekuwa ni kilio. Yangetokea kutokea hapo watu wasingeamini.
Ndio.
Na wamestuka, hii kalenda nayo imewasaidia wajipange kwa ajili ya kutafuta wachezaji wapya, lakini sio hawa walionao.
Ndio.
Wakiwang'ang'ania hawa tutaona jipya. Tutaona mapya Mapya msimu huu.
Mtaona mapya.
Na yule Kayoko yule bado tuna shida naye yule. Kayoko ndo alitumizia siku ile ile mechi. Yanga kwa shapoteana. Si ndo hawa? Yeye kaamua matokeo yake, sio katoa nyumbani katoa wapi. Yanga kwa shapoteana penalty mbili na ile goli lingine. Kwa hiyo Yanga ibidi tuwafunge 3-1.
Ndio.
Basi akatuharibia pambano.
Ukizungumzia sasa Simba yako ambayo hivi sasa inaonekana inafanya ubaya ubwela, ambao mnajitamba, mnatembea kifua mbele.
Sasa hiyo ni habari za Afrika hiyo. Hiyo ni habari nyingine hiyo. Tusizungumzie sana sababu inaweza kaleta taharuki. Mambo ya Simba sasa hivi ni habari nyingine. Kwa sababu hiyo namba 10 bora sasa hivi hiyo ni kitishio hiyo. Ana magoli 4, 5 na assist za kutosha.
Jean Charles. Jean Charles
Anaitwa Jean Charles Ahoua.
Ahoua.
Wengine wanamuita sumu, wanamuita sumu China, sio wanamuita nani. Hiyo Mavambo hiyo ndio habari ya mjini sasa hivi anazunguka. Yaani Simba sasa hivi imekamilika, walioko benchi wanaocheza wote ni hatari. Mfano mimi nikwambie. Hii Simba mpya ambayo tena sio Simba mpya, sio inayokuja. Kwa sababu hii sasa hivi ni tishio. Alafu hawa wanaoongezwa kwa sababu huyo Elia Mpanzu winga huku akitokea na huyu bwana anaitwa Kazumbi winga huku, yani winga ya huku na huku.
Mpanzu.
Alafu Kagoma akienda namba 6, Mavambo akienda namba 8, namba 10 ukimweka Ahoua. 9 ukamua nianze na Ateba, nianze na Mukwala. Alafu huku chini ukaenda ukakutana na beki, si ni beki kisiki, si tusemeje.
Hamza.
Sasa utaamua aanze Karabu, aanze Hamza, wewe mwenyewe. Chama hilo nianze haya wewe mwenyewe. Haya kwa Shabalala nako kuna kazi kubwa. Aanze bwana Burkina Faso au aanze Huseni, wewe mwenyewe utaamua. Aanze Kijiri, aanze Kapombe, wewe mwenyewe utaamua. Kipa aanze nani? Aanze Manula, aanze Ayubu. Yaani wewe mwenyewe utaamua nani aanze. Au aanze huyo Musa Kamara, wewe mwenyewe utaamua. Kwa hiyo ni Simba ambayo imekamilika, ambayo ina wachezaji watatu watatu mpaka wawili wawili. Kikosi kimebadilika, kikosi ni kipana, walioko benchi ni moto. Alafu ni masahau tena kuna Mashaka. Mashaka alicheza mechi mbili akaumia na ana goli hizi, ana goli mbili.
Akafunga mbili.
Kwa hiyo Simba imeenea na wachezaji. Kuna kina Kajefa. Hatujui kwamba nani Simba hii mwaka huu. Alafu Mo kuna kitu anataka kukifanya. Mo bwana ni kama sasa hivi anatuziria sisi. Tumelalamika sana usajili, akasema mnataka wachezaji hao sasa hangaikeni nao. Kwa sababu bado wakina Kizumbi anahangaika nao.
Aha.
Hatujakaa sawa tunashangaa Elia huyu hapa. Hatujakaa sawa tukashangaa Ateba huyu hapa. Mo anatafuta nini? Si wana Simba anataka tuue kwa furaha.
Mnajiuliza sasa.
Yaani Mo kwamba labda kuna mipango anataka tuue kwa furaha. Kwa sababu inawezekana hatujakaa sawa anazidi kuwatuma watu tu. Tena yeye yuko Dubai tu. Mmemuona huyo? Kama wafei tuambie tuongeze mwingine.
We.
Haya akatuambia tena mnamtaka tena Fei, tukamwambia tunamtaka, sema anamleteni. Yaani anatutesa. Mo kwa nini anatupoteza si wana Simba? Yaani tunapata raha mpaka tunateseka. Unamjisikia? Yaani unaweza kupata raha afu ukafanyaje? Ukateseka.
Mnateseka sana.
Yaani ndio habari ya Mo.
Kwa Mo anawaua kwa raha sana.
Kwa raha tunateseka kwa raha. Wewe niambie sasa hivi timu inaongoza ligi, yani kisifa.
Ila mchungaji.
Tumekaa kwenye baridi muda mrefu, timu wanawake nayo inaongoza ligi, si sifa hizo.
Rafiki yako anakosa nuru.
Nani?
Yule.
Nani Meja? Meja aliingiwa tu na pepo. Unajua mapepo nayo ana tabia, anaweza akakuingia. Ulikuwa na mwelekeo mzuri ukapotea. Hasa niambie, kahama huku. Yesu sema ameifuata nini? Anatafuta furaha maskini.
Furaha.
Kaacha furaha, amekuja kutafuta tena matatizo.
Au alikuwa
Kwa matatizo yale kwa Simba anahama nayo.
alikuwa na nuksi yule.
Na yule naye ana matatizo yule naye yule. Si hajaoa. Tafute mke aoe naye.
Aoe kwanza.
Kwa sababu matatizo aliyoko huku kahama nayo. Matatizo yalikuwa Simba kahama nayo huku Yanga. Kwa hiyo Yanga nao wamepokea matatizo. Katuachia furaha. Sasa hivi kama kwenye matatizo. Sasa Meja watu wanamuona huruma. Sio itakuweje?
Da. Yeye na Mchome.
Na Mchome anaanza kuzungumza kwa sababu Mchome furaha yake ni Simba afungwe ndio kwa kuzungumza. Sasa hivi atazungumza nini tena? Sasa hivi akipoka mic nikwambia Mchome zungumza, hana la kusema. Maana yale mambo ambayo anayataka ndani ya Simba kwamba anatucheka kwa sababu tunafungwa na Yanga, hayapo. Simba anafanya vizuri. Kwa hiyo nani atamuelewa sasa hivi?
Kwa unauliza kiko wapi?
Kama siku hizi unasema kiko wapi? Ndio hayo ndio habari ya mjini sasa hivi kwamba mchungaji anasema kiko wapi? Sasa hivi ni wana Simba tu wana furaha tu kila kona. Hivi sasa hivi Simba wamekaa tu kwenye makochi wanasikiliza. Nani kafukuzwa tena? Unaambiwa oh, kafukuzwa Gamondi. Ah, mwingine anafuata. Sisi tunasikilizia tu kwa pale.
Unasikilizia We kulia kupokezana, kuimba kupokezana.
Matatizo yanaenda kwa awamu. Mimi nakwambia na raha zinaenda. Yeah, ndio. Yeah, habari ya mjini sasa hivi ni Simba Sports Club. Kuhama uwanja si solution. Unaweza ukahama, sisi tulihama tunaenda mpaka Morogoro ndugu yangu. Tunaenda Morogoro tena tunapigwa na prison. Kwa tukaulizana twende wapi? Kwa Yanga juzi wamehama wakasema tumekuja hapo tumefagia labda afadhali timu wanawake wanakuja tena wanafungwa.
Nafungwa pale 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 pale.
Yaani bado pale pale. Kwa hiyo solution si kuhama uwanja na solution si kumfukuza kocha. Solution ni kutafuta wachezaji. Unapo ngoja nikueleze, kuna kisa kilitokea zamani kiko kwenye Biblia. Jamaa kamkosisha yule mzee adabu, yule mzee katoa laana. Kijana akasema mkimbilie mzee, amwombe msamaha. Bahati mbaya anashika kanzu nawe inachanika. Kwa hiyo yule mzee anambia, yani umenitukana kule na huku umekuja tena kunichania kanzu yangu. Akasema kwa kwamba kwa hiyo Yanga ndio hivyo. Yanga sasa hivi wametukana mamba kabla hawajavuka mto, wamevuka ng'ambo, wanakutana tena na Simba ambayo yuko nani tena. Kwa hiyo Yanga hana pa kwenda sasa hivi. Kwa hiyo Yanga sasa hivi ni kuja hivi kule kumfukuza mtu kama Gamondi kweli. Hivi Yanga kweli wana matatizo gani? Gamondi unaweza kumfukuza kweli Gamondi? Gamondi. Yanga walijibiwa tulia, hata kama alikuwa na matatizo yake, wangetulia msimu huu waende naye mpaka mwisho. Wewe unasubiriwa na mechi ya taifa, unasubiriwa na ligi, unamtoa Gamondi. Anayekuja hujui kwamba atakuja na principle zipi. Kwa hiyo hii ni tatizo mimi ile sidhani hata kama kuna baadhi ya wana Yanga wengine wamelikubali. Lakini kwa sababu uongozi umeamua, kama uongozi umeamua basi.
Wanateseka.
Amna Meja amezungumza ukweli. Kasemeje? Meja kasemeje? Katika vitu ambavyo tumebugi Yanga kumwacha kocha. Alafu unamwacha kipindi katikati ya ligi. Utamwacheje? Yaani ingebidi kipindi uende naye mpaka mwisho. Unamvumilia kwa sababu naye binadamu. Kama anavuta hizo shisha, ungeachana naye tu avute kidogo kidogo apunguze. Umeona bwana? Kuliko kumfukuza kabisa. Kama kwenda kunywa bia huko, ungemwacha tu amalizie hichi kipindi. Kwa mwambia kama unakunywa bia punguza.
Kwani Gamondi alikuwa anavuta shisha?
Sasa amekuta huko na anavuta moshi kibao, akivuta moshi unatoka hapa kwenye pua huko wote unatokea huko.
Kwa shisha zimemfukuzisha.
Ah bwana, sijajua na mama kunywa bia bia hizo ndio imeleta shida. Na wachezaji naenda nao.
Sasa
Yale ya Uchebe na
hakuna matata.
wakati wa Uchebe, wakati wa Simba na alikuwa hivyo hivyo, anaenda na kina nani kule Sekena Mkude wanakunywa bia huko wanarudi. Sasa mambo yamehamia upande huu wa kwao. Alafu akina kule wanacheza wimbo uliosema huo.
Hakuna matata.
Hakuna matata.
Mchungaji.
Alafu Simba sasa hivi ule wimbo Yanga ndio umeugeuza ule wa ule wa kusema kwamba Yanga hii itafungueje.
Mtoto kautaka.
Wanasema hata wakinywa mapombe akielewa kote Yanga hii itafungueje.
Walijiamini.
Walijiamini, walipitiliza.
Harmonize ka
Na yeye kapiga marufuku nyimbo yangu sitaki itumike kwa sababu siileti bana tena.
mchungaji.
Ah bwana ndio hivyo bwana, yani kupukua Simba raha.
Simba vicheko tu.
Yani Simba sema yani sasa hivi ni kipindi chetu cha raha sasa hivi.
Kama unakunywa chai na mkate. Da, kwa semaje?
Wewe unavaa jezi kila saa. Na jezi sasa hivi nabadilisha jezi kila saa.
Semaje nauliza gari lake lini?
Bwana semaji bwana, tulikuwa kwenye mchakato huo, lakini tunasubiria haya matukio yapite kwanza hapo.
Nyakati za huzuni.
Kwa sababu sasa hivi hiki ni kipindi kigumu na wenzetu ndio hivyo matatizo yanazidi kuongezeka. Tukasema ngoja kipindi kipite, alafu swala la msemaji wetu kupata gari. Nikwambie sasa, wamejitokeza watu ambao wao wanataka pewe renji.
Bwana.
Ofisa unajua jambo dogo. Wamejitokeza watu wanataka apewe renji msemaji wetu. Kwa hiyo tunasubiri muda ukifika tayari nitawaiteni, nitawaambia bwana jambo hili liko vipi na tutamkabidhi kwenye sherehe kubwa, na hiyo sherehe kubwa tutaamua ni wapi tuenda kuifanyie, maana ni mtu ambaye amepitia magumu, kavumilia mengi, tumefungwa mara 4. Mimi mpaka siku moja amfunga sema sasa ndugu yangu yule sasa atazungumza nini mimi leo? Nikasema kwa mimi nakimbia. Waandishi wa habari nao wakawa na mtime. Pale alipokaa pale asiondoke kwa mtu. Hakikisha akitoka tu wanakuta, lakini kapitia kipindi kigumu Ahmed Ally, ndio maana tunaamua kumtafutia gari. Na gari lake muda si mrefu tutaanza kufanya hilo tukio. Mimi kama mimi na wadau wangu watachanga, na mimi nitatoa kidogo na wengine watatoa, wanachama waaminifu wapo, tutakamilisha swala letu, tutamkabidhi gari. Yeah.
Meja kaumia bwana, kaza Brown Singa anavyosema. Mimi namuonea huruma.
Ndio maisha. Maisha unasema hivi, maisha ni kuchagua. Wewe umechagua uende wapi, ndio hivyo kachagua huko. Umeona maana?
Mwimbie hata nyimbo ya kumfariji bwana.
Ya kumfariji ni kwamba hivi, yeye huko alikotoka kama hajaiba. Na mtoto akiukata mkono, mtoto akiunyia mkono huwezi kuukata, unauosha. Kama anaamua kurudi, arudi tu nyumbani. Huku ndo habari ya mjini, ndo mambo ya Simba huku. Kama vipi arudi huku tu.
Shukrani sana mchungaji.
Navaa jezi sasa hivi kila siku. Si kwa nini? Zamani jezi nilikuwa siwezi kuvaa.
We.
Lakini sasa hivi navaa jezi kila sehemu nako kwenda.
Na inakupendeza.
Na sasa hivi nang'aa, napendeza nini. Alafu na hela inakuja. Alafu nashangaa hela zilikuwa wapi? Yaani Simba inaweza kufanya vizuri tunashangaa na hela zinakuja hivi.
Baraka.
Yaani mambo yanakuwa mazuri sasa hivi na hela kweli elfu yangu. Yaani kwanza hapa nikanunulia ile tabiriani mkale. Yaani nakwambia hivi mambo yanazidi kuwa mazuri.
We, basi tutaenda kula.
Simba anaposhinda. Jamaa mmoja alisemeje? Inawezekana mchungaji mchawi. Anasema Simba anavyozidi kushinda ndio unazidi kupata hela. Yaani Simba ukitaka mimi mambo magumu kipindi kile, Simba afungwe. Akifungwa tu mimi hela sizioni. Lakini sasa hivi mambo yanafunguka, huku hela, huku hela.
Mifereji.
Biashara zangu zinaenda vizuri, magari yangu hayaanguki tena. Kwa hiyo sasa hivi bwana kuna mambo mengi sana yamesaidia Simba anaposhinda. Nyie mnajua Simba naipendea nini? Simba naipendea ikifanya vizuri na mimi maisha yangu yanafanya yanaenda kaa.
Vizuri, yananyoka.
Mambo yakidondoka, Simba ikifanya vibaya tu na mimi mambo yangu yanakuwa mabaya.
Yanakwenda.
Kwa hiyo ndugu zangu wala msio na nimefurahi sana kuwaona na sasa hivi bwana nakuzungumza sina, nisingetoa.